Sometimes inamkwaza mtu, unajua. Kwa hiyo nikaamua kuachana nayo kwa kule, lakini sitaki kuzungumzia sana siri za familia. Lakini nilikaa kwa muda fulani hivi, niliondoka kabisa hapa, nilienda kuishi Arusha. Nilisema basi napumzika sasa hivi, sitaki sana, nitaendelea na mambo yangu mengine, biashara biashara, vitu vidogo vidogo. Lakini baadaye nikapigiwa simu na Big One ambao ni Azizi. Akaniambia ndugu yangu uko wapi? Nikamwambia mimi niko Arusha. Akaniambia njoo, nataka uje ushuti Huba. Kwa hiyo yeye ndo alinirudisha tena, nikaendelea na mpaka sasa hivi unavyoona niko kwenye Huba.
Inaonekana ni vitu ambavyo vilikukwaza sana, lakini kabla hujalijibu hilo swali, kwa hekima yako, kwa sababu hatukuvijua sisi huku nje, wewe leo ndo unavisema, lakini angekuwa mtu mwingine vingeshajulikana na mambo yangeenda viral zaidi. Je, kwa wasanii kama hao unawazungumziaje? Na ni mambo yalikuwa ni makubwa sana kwa kipindi kile mpaka ukaamua hata kuhama mji Dar es Salaam ukaichukia?
Hapana. Yaani mimi naweza kuzungumza kwamba si mambo makubwa hivyo, lakini kutofautiana kwenye kazi inakuwaga ipo. Ya inategemea labda kwenye malipo, inategemea labda mmetofautiana na bosi, unamwambia tufanye hiki ambacho mlianza vizuri, afu yeye anakuambia hiki, au kuja kubadilisha management, kumuona mtu fulani ana thamani sana, mwingine hana thamani. Ni vitu ambavyo vinamfanya mtu, vinamvunja nguvu, kwa sababu ukiangalia kama na idea au ni vitu vingine umeanza wewe au umefanya wewe au umeshirikiana wote kwa pamoja, afu mnakubaliana kwamba na hii kazi ni yetu wote, afu nafika mbeleni mtu anakugeuka, inakuwa it makes sense. Yani inakufanya kitu ambacho binafsi unaona sasa napoteza muda wangu wa nini? Kumbe ndio inakuwaga hivi, haina maana mimi kufanya kitu kama hichi. Kwa hiyo inakukatisha tamaa, unajua. So na nilikuwa na ndugu yangu anaishi Arusha, kipindi ambacho sina kazi hapa. Basi akaniita, akaniambia bwana njoo tukae Arusha, tupige pia kazi nini hivi hivi na hivi. Kwa nikahama. Lakini sio kwamba nilihama kwa sababu nilichukia sana, hapana. Nilihama tu kwa sababu ya mambo mengine tu.
Vijana wengi sasa hivi wanachipukia kwenye tasnia na soko la tamthilia kiukweli liko juu sana sasa hivi. Je, tukikuuliza kwa msanii gani ambaye amechipukia sasa hivi unamkubali, utamtaja nani?
Wasanii ni wengi, siwezi kumtaja mtu kwa kweli. Siwezi kumtaja mtu wala si, unajua mimi nilivyo nafuatilia vijana ni wengi. Lakini nikisema nimtaje mtu kwa kweli bado sijaona. Mimi naona watu wako sawa, watu wanakuja tu kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kumzidi mwenzie, kwa sababu sanaa inabadilika muda wote, time yote. Yeah, kwa hiyo siwezi nikasema nani labda yuko hivi, nani yuko vile. Ni wengi mno, sasa sijui nimtaje nani. Yeah.
Juzi kati hapa serikali wamezindua tuzo za filamu. Wewe kama msanii mkongwe, hiki kitu kwa sababu kilikuja kupitia media fulani ambayo walidhamini hizi tuzo lakini zikakata, nao zimerudi, serikali ndo wanasimamia wao wenyewe. Unaongeleaje ujio?
Ni ujio mzuri sana kwa sababu kila mtu anataka kuona ni jinsi gani anafanya kazi vizuri na anachaguliwa. Pale unapopewa tuzo unajua inakupa heshima. Ya mfano labda kama mimi nikipokea tuzo, ina maana ni heshima kwangu kubwa na inanipa kumbukumbu. Afu isitoshe kwa mara ya kwanza serikali yenyewe ndio inatoa tuzo. Lakini mimi nitoe angalizo tu kwanza, sababu tuzo zilipita nyingi sana na zilikuwa na maneno mengi sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba serikali iangalie, kwa sababu nimeona kuna baadhi ya watu ambao ni wale wale ambao walikuwa kwenye tuzo zile za mwanzo ambao watu bado wanazungumzia tofauti, kumbe inaweza ikawa isiende, yani labda inaweza ikafanyika mara moja afu isifanyike tena kwa sababu inaleta changamoto na mambo mengine tofauti. Kwa hiyo mimi naomba serikali iwe na angalizo na iwaweke watu pale chini, kama itakuwa ni ya muendelezo kwamba itafanyika kila baada ya mwaka, basi wakae na wale watu ambao wamewakabidhi zile tuzo, waongee nao, wasiwe na upendeleo, waone ni jinsi gani ambayo wasanii wataridhika na watapenda na itaendelea kimataifa. Yeah, kwa sababu wao huwezi jua waliokuwepo hao ni wale wale wa zamani. Wanaweza wakaingia huku kesho, kesho kutwa tena kuta yale yale ya zamani yanajirudia.
Ya zamani vitu gani kwani vili happen ambavyo hukuvipenda katika tuzo zilizopita?
Mimi nimekwambia hivyo, nadhani umenielewa na hata watu wamenielewa, kwa sababu nikikwambia ya zamani kwamba tuzo ni nyingi zimepita na tulitegemea zitadumu, zitakaa, lakini hazikai. Ikifanyika maneno mengi, maneno mengi, sijui unanielewa? Maneno yanakuwa mengi, huyu sijui kapendelewa, huyu kapewa vile, huyu kafanya vile. Isimame. Isimame, kama ni haki ni haki. Kama bwana mtu kapewa tuzo, kapewa tuzo. Hata kama akachukua mara 5, lakini wanajua kabisa bwana huyu mtu amechaguliwa kweli na ana haki ya kupewa tuzo.
Nikupe fursa hii sasa kuongea na mashabiki wako ambao wanakufuatilia.
Mimi mashabiki zangu waendelee kunifuatilia sana, tena wanifuatilie zaidi kwa sababu Huba sasa hivi ndo linazidi kunoga. Ya, Huba sasa hivi ndo linazidi kunoga, basi ufuatilie story yangu. Nadhani wataipenda zaidi na watafurahi kile ambacho mimi nitakuwa nakifanya mle ndani.
Kwenye mitandao ya kijamii unavyopatikana?
Mitandao ya kijamii mimi unaweza ukaniita pale, kama ni Instagram natumia sana Tito Zimbwe au Roy, yani ukisearch Tito Zimbwe Roy au Tito Zimbwe OG, unaweza ukanipata kutumia Instagram. Facebook sipo.
Asante sana kwa time yako, brother. Okay. E bwana, mimi naitwa Skyla Mlaki na hii ndo Lokoma TV. Kwenye mic ya Lokoma nilikuwa na mimi Skyla Mlaki na tukawa na Zimbwe hapa, TITO:SIRI za FAMILIA. Huyu ni msanii mkongwe ambaye tumepiga naye story mbili tatu hapa, lakini usahau nyuma ya kamera tuko na Good Luck Kandosa. Huyu ndo anasababisha michongo yote kwenda hewani, kwenda Instagram, kwenda YouTube, na usahau kutusearch katika channel yetu ya YouTube kupitia Lokoma TV. Lakini vile vile Instagram tunapatikana kama Lokoma TV 2021. Mimi naitwa Skyla Mlaki, tukutane siku nyingine tena niweze kupa update zote na maonyesho yote ambayo atakuwa amenifikia hapa.